Jaribu kuulizia, tunaambiwa ni kama hakuna watu wameumia ndani, ingawaje hatujajua vizuri. Kuna ploti ziko na hapo ndani kabisa wenye tumeshindwa kuingia huko sababu ya moto. Kwa hivyo maybe hiyo tutajua after moto kuishaisha, tutajua labda kama kuna watu wameumia ndani, kama kunaenda aje. But for now sasa nikawaambia mchunge mambache ya. Ya, sasa hizo sasa nikawaambia kama kuna watu wameumia ama hakuna. Juu kuna ploti mingi ziko na huko ndani ndani zimechomeka. Ya, so hatuwezi jua kama zilikuwa na watu ndani kama hakuna watu. Ya, tumeshindwa kabisa, tumejaribu kupenya huko ndani tumeshindwa. Na tena polisi inakataza watu kuingia na huko ndani kabisa kupenya. So chameni kuko hivyo. Huko ni Kiambu. Kiambu Mwimuto Lower Kabete kwenye naishi watu wangu. So, kwani bado huko chini kuna moto? Ama ni moshi inatoka peke yake? Hii ya leo imezidi. Hii ya leo imezidi. Na si mnajua hata mahali kuna kilio kukosaki kucheka, kuna wale tu huko wamelewa, anacheka cheka tu. So tumekusanyika hapa kila mtu. Msijali, mkiona mtu anapiga nduru. Yeah.
Unasema dila ndizo huko amemwagiliwa hadi maji. Ya, sasa achana na
Kiambu mahali panaitwa Mwimuto, Kabete, Lower Kabete. Yes.
La, hii sasa ni ya mama hizo.
Kujeni tu kidogo, nataka kuingia huko ndani ndani. Ya, nijue kama kunaweza kuwa watu wameumia. Najaribu ni penye penye huko ndani tuone kama kuna labda kama kuna watu wanaweza kuwa wameumia. Yes. Hizo ni plot zimeenda hivyo. Hizi ni plot hizo zimeenda hivyo zote. Yo, hapa nimejaribu kupenya mahali maaskari hawanioni. Ya, kuna security kali iko hapa. Huyu ni askari wenye wanaweka ulinzi huku. Si mnamuona? Ndio huyu amekimbia. Wanaweka ulinzi hapa, wako sawa, tuwapongezi sana hao. Wanatuwekea ulinzi, hakuna kuiba huku. Ya. So msikuwe na shida mkiweka vitu zenu nje. Kuko sawa huku. Hawa ni wamama wamebaki hivyo bila manyumba. Hatujui siku watalala wapi. Wenye mko na mnaweza kuwasaidia tafadhali, hawana manyumba saa hii. Wako nje. Naona kama huyu ni mama amebaki hivyo. Sasa mjaribu kutuombea. Yeah, but nimezunguka zunguka. Watu wako safe. Watu wako safe, hakuna mtu mwenye ameumia. Kile tu ni mali za watu mingi zimeenda. Hii mnaona hapa ni Nairobi County, Sakaja ametusaidia sana. Na mkumbuke nimewaambia tuko Kiambu. So Sakaja kupeana gari zake sikuje huku, hiyo ni kushukuru Mungu sana. Ani mweshi ya balot jioni. Sawa my dear. Sawa my dear, wacha nimalize hii mission kwanza. Unajua mimi kwanza macho iko kila mahali. Mnaona hiyo ni zimamoto ya kwanza hiyo ya Nairobi County. Haya, hii ni ya wapi? Hii ni ya Kiambu iko hapo. Haya, na kuna hii ingine iko hapa mpaka tu ya Nairobi County. So tunaweza kushukuru Sakaja sana. Juu hata tukiangalia mazima moto mingi iko hapa ni ya Nairobi County by the way. Juu za Nairobi County hapa ni mbili. Yeah, so tuko sawa sawa. Nimejaribu, nimeingia ingia kila mahali. Nilikuwa najaribu kuangalia kama kuna watu wanaweza kuwa wameumia ndani ama wamekufa na ndani, but hakuna. So hiyo ndio kitu nashukuru Mungu. Yeah. Kabisa. Hii ni ploti moja naingia hapo, najaribu kupenya, kuna maji, kuna moshi. Yeah. Kuko hivyo sasa mna
Pita hapa juu chini kuna nini?
Huku ni wapi? Huku ni Kiambu, my dear. Hata hamwezi ona vizuri. Yaani kama shetani alikuwa ametuma kutoka sijui wapi. Hizo ndio ile plot imeaffectiwa sana kabisa. Juu ilikuwa ya mabati, kuna stima ndani, kuna watu wako na ngazi. Ngazi ikishika moto, hapo wacheni nisiwaelezee. Taguvia hapo katikati watu wangu. Ya. Cassandra, moto iko hapa polisi. Naona polisi mahali iko. Polisi. Kama unajua mahali polisi iko, sema.